Kwa sababu Tanzania ni nchi huru, ni nchi ambayo ina mahusiano ya kidiplomasia na nchi zingine. Kwa hiyo katika mahusiano hayo baadhi ya mahusiano yanafungua fursa za Watanzania kwenda kufanya kazi nje ya nchi. Na mojawapo ya nchi ambazo tuna mahusiano nazo ya kidiplomasia ni nchi ya Qatar. Na baada ya kuwa na uhusiano huo mzuri wa kidiplomasia, mwaka 2014 sisi na nchi ya Qatar tulisaini mkataba ambao unawezesha Watanzania kufanya kazi nchini Qatar kwa kufuata misingi na taratibu ambazo zimewekwa kwenye mkataba huo. Kwa hiyo juzi tarehe 18 ugeni wa Wizara ya Kazi, tulikuwa na katibu mkuu kutoka Wizara ya Kazi kule Qatar akiambatana na maafisa wengine waandamizi wa serikali ya Qatar akiwemo mkurugenzi mkuu wa idara ya uhamiaji na maafisa wengine waandamizi. Walikuja hapa nchini kwa kikao cha pamoja na ujumbe wa Tanzania namna ya kuendelea kushirikiana katika uhusiano na nchi ya Qatar, hasa katika maeneo ambayo yanafungua milango kwa Watanzania kwenda kufanya kazi nchini Qatar. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa kikao muhimu. Unapoona nchi yetu au serikali inafanya juhudi ya kuhamasisha wawekezaji waje na nchi nyingine zinatuhamasisha sisi kwenda kuwekeza kwenye hizo nchi, haya mahusiano yanaenda sambamba na uhamaji wa nguvu kazi. Kwa hiyo lazima watu watahama kutoka taifa moja kwenda taifa jingine, na ndio maana utaona mataifa ambayo yamewekeza sana Tanzania, utakuta kwamba raia wake wengi pia wanakuja Tanzania kwa sababu kuna raia wa hizo nchi wamewekeza huku. Hivyo hivyo hata sisi utakuta kwenye nchi ambazo tumewekeza zaidi, utakuta raia wetu wanaenda kufanya kazi kwenye hizo nchi. Moja ilikuwa ni kuangalia muktadha mzima wa sisi tunavyohusiana na ile nchi katika masuala mbalimbali, lakini tukijikita zaidi namna Watanzania wanavyoweza kunufaika na fursa za kazi nchini Tanzania. Ilikuwa ni ajenda ambayo tulikuwa tunaijadili kwa upana, na hii ilikuwa inafuatia mkataba wetu ambayo tulisaini mwaka 2014 na nchi ya Qatar. Kikao kile kimehimiza na kusisitiza ule ushirikiano wetu na hiyo nchi uendelee kwa kasi kubwa sana, hasa katika kipindi hiki. Na sio uhusiano tu kwa ujumla, uhusiano kwa maana ya kwamba nchi ya Qatar kuendelea kutoa fursa za kazi kwa Watanzania. Na kama tunavyojua, nchi ya Qatar kwa mwaka huu inaandaa kombe la dunia. Kwa hiyo kuna fursa kadhaa za kazi ambazo zimefunguliwa kwa ajili yetu pia kama Watanzania. Na hivyo sasa ujumbe ule ulikuwa ni mahususi kuweka misingi ya namna gani Watanzania wanaweza kunufaika na hizo kazi. Lakini jambo lingine ambalo tumekubaliana kwamba ili kazi hizi zipatikane kwa uzuri kabisa, serikali lazima ziendelee kuratibu. Yani uendaji wa Watanzania Qatar kufanya kazi uendelee kuratibiwa na serikali. Tukisema unaratibiwa na serikali kwa upande wetu, lakini na kwa upande wa wenzetu. Hatuna maana kwamba sasa sekta binafsi tunaiondoa, hapana. Wenzetu wa sekta binafsi wanashiriki, hasa kama unavyojua tunao mawakala wa huduma binafsi za ajira ambao wanaajiri watu wanawapeleka nje ya nchi kwenye nchi mbalimbali. Sasa kwa upande wa Qatar, ili kufanya hizi ajira ziwe ni ajira ambazo zinaenda kwa mustakabali mzuri, kwa hiyo wale mawakala binafsi wa huduma za ajira wataunganishwa kwa maana ya kuingia mikataba na mawakala wa kule Qatar ambao wanatambulika na serikali ya kule, na ubalozi wetu wa Tanzania kule unawatambua. Kwa sasa hivi kwa Tanzania tumeanzisha database ya kitaifa. Vijana wote wa Tanzania wenye ujuzi wa aina mbalimbali wanajiandikisha, wanaotaka kuunganishwa na fursa za kazi hapa ndani lakini pia nje ya nchi wanajiandikisha, na muda mwafaka unapofika tunawaandaa kwa kuwapatia mafunzo maalum ya kuzijua hata tamaduni za kule wanakoenda kufanya kazi, kujua sheria za kazi za kule wanakoenda kufanya kazi. Kwa hiyo sasa kwa mustakabali huo, wanapoondoka hapa Wakienda Qatar kule, ubalozi wetu unakuwa uko standby kuwapokea na kujua sasa wanaenda kufanya kwa mwajiri 1, 2, 3. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao tumekubaliana na wenzetu wa Qatar kwamba serikali zitaendelea kuratibu, na wakishafika kule na serikali ya kule, Wizara ya Kazi tayari inaweka, na wenzetu wana utaratibu mzuri kabisa wa online. Mgeni yoyote anayeingia kwa minajili ya kazi, kibali kinatolewa. Kwa hiyo wizara inayohusika inajua mwajiri ambaye anaenda kufanya kazi huyu mtu anajulikana na amesajiliwa. Na jambo lingine ambao tumekubaliana kwamba lazima vile viwango vya kazi vinazingatiwa. Viwango vya kazi vimewekwa na Shirika la Kazi Duniani kwamba ili kazi iwe ya staha iwe na mambo kadhaa, kwa mfano masaa ya kufanya kazi yasizidi 48 kwa wiki, mapumziko yamebainishwa pale, muda wa likizo umebainishwa pale, stahiki za mfanyakazi kwa maana ya ujira zimebainishwa kwa kila fani. Kwa hiyo hayo ndio makubaliano muhimu, na tumekubaliana kabisa kwamba sasa tunaanza kupeleka Watanzania kwenda kufanya kazi immediately. Watanzania wa aina gani? Wenye ujuzi. Hatutapeleka watu ambao hawana ujuzi, kwa sababu mtu ambaye hana ujuzi, kwanza hata namna ya kunegotiate, namna ya kutambua haki zake ni ngumu. Lakini kwa takwimu za sasa, Watanzania wengi wanaenda Amerika, wanaenda kwenye baadhi ya nchi za Uarabuni, lakini wanaenda kwenye nchi za Asia kufanya kazi. Yani tuseme tu kwamba ni mataifa yote. Changamoto kubwa ni nadhani ni uelewa. Tunadhani bado kuna watu wengi hawana ufahamu wa namna ya kwenda kufanya kazi nje ya nchi, ya taratibu gani azipitie. Hilo sisi tunaona bado ni changamoto kubwa, na ndio maana sasa tunajiingiza kwenye media campaign ya kuwaelimisha Watanzania na vijana kwamba unapotaka kwenda kufanya kazi nje ya nchi utaratibu wa kufuata ni 1, 2, 3. Lakini pia changamoto nyingine ni baadhi ya mawakala pengine nao hawana uelewa kwamba unapotaka kuunganisha mtu kwenda kufanya kazi nje ya nchi utaratibu uwe 1, 2, 3. Sasa hayo ndio tunayopambana nayo kwa sasa, kwamba Watanzania wote wapite kwenye mfumo rasmi. Sisi kwetu tunatazama hii ni fursa na ni lazima tuichangamkie. Na nataka niseme tu kwamba kuna mataifa mengi sana ambayo yana struggle kupata hizi kazi. Hivyo ndo kikao chetu na nchi ya Qatar, na mimi ninataka nitoe wito kabisa kwa Watanzania wote, vijana wa Kitanzania ambayo wana sifa, wana shauku na nia ya kwenda kufanya kazi nje ya nchi, wala wasiogope. Uko utaratibu rasmi mzuri ambao serikali imeuandaa na ina uratibu na ina usimamia wa kwenda kufanya kazi nje ya nchi vizuri. Wito wangu tu ni kwamba wasiondoke bila kufuata utaratibu, bila kufuata utaratibu ambao ni rahisi. Hata kama mtu amepata kazi yeye binafsi, ameingia kwenye mitandao akaona kuna kazi mahali fulani, akaomba, akafanyiwa kama ni interview online, anapotaka kwenda aje hapa. Akienda kwa utaratibu hivyo ataenda kufanya kazi vizuri na hakutakuwa na tatizo lolote.